Crazy fashion of the week, na huyu ni Zuchu ameingia katika list yetu ya zile craziest fashion of the week, na hii ndio picha ama hizi ndio picha ambazo zimemfanya aweze kuingia katika hii list kutokana na muonekano ambao ameamua kutupia this week. Na hapa kama ambavyo unaona alikuwa yuko zake safarini mwenyewe kuelekea katika shughuli zake za kibinafsi, lakini akawa ametupia mtupio fulani hivi ambao unaitwa I don't care huo, yani wewe ongea utakavyoongea, mimi sijali wala nini. Ni sketi fulani hivi ya jeans ambayo imepasuliwa kila kona, yani kiufupi ni kwamba imekaa kama madirisha ya kanisa vile, kwa sababu yako kila eneo, lakini ni moja kati ya outfit ambayo imempendeza sana. Don't try to wear this outfit kama wewe ni una muonekano, kwa sababu utaonekana ni kichaa zaidi. Lakini kwa sababu Zuchu ameng'ara tayari, ameshaoshwa na hela, so huu muonekano kwake umekaa on point. Na kuna kitu ambacho watu hawajui, kila vazi lina mahali pake pa kulivaa. So Zuchu amevaa vazi lake mahali sahihi kwa sababu yuko katika shughuli zake za kisanii, na kama mnavyojua msanii hata avae gunia anaonekana amevaa vazi la ubunifu. Sasa mwenzangu na mimi, vaa vazi kama hili alafu pita nalo sokoni uone kama watu hawajakukimbilia kuja kukuvesha kanga wakizani ni kichaa mpya mjini. Lakini kwa upande wa Zuchu ameua, ametisha, ameua ile kinoma noma. Lakini pia tunaye Diamond Platnumz katika hii list. Hawa wawili wamejichagua wenyewe ambao wanaweza kuvaa vitu crazy kweli kweli. Hiyo suruali ya Diamond mmeiona sijui? Kuna mtu amecomment kwamba ni mara yake ya kwanza kuona mtu amevaa suruali na mifuko mikubwa unayoweza kuweka laptop. So Diamond Platnumz, mkali wa fashion, amekuwa akivaa vitu fulani hivi ambavyo sometimes sisi kama Watanzania tumekuwa hatuvielewi kwa sababu maybe wengi hatuna exposure ya outfit za wasanii tofauti na wenzetu nchi za magharibi huko wamezoea kuona mikato tofauti tofauti kutoka kwa mastaa wao. Sasa sisi Diamond kuna vitu akivivaa kiukweli tunakuwa tunamjudge sana kwenye comment. Kwa mfano alivaa hii crop top siku moja, hii koti ambayo ni crop top, yani imekata hapo juu, ipo kama kitopu huku juu. Sasa hii ilizua gumzo sana, watu wakawa wanamlaumu designer wake na hakuweka wazi kwamba ni kweli Noeli ndo alimtengenezea, kwa sababu tunajua Noeli ndo amekuwa designer wake wa mavazi, lakini pia hatukuwa na uhakika, lakini watu wakahisi huyu inawezekana ni Noeli, kwa sababu Noeli hizi ndio pigo zake, mara nyingi amekuwa akipenda kuvaa outfit za namna hii yeye kama yeye, so hawezi kushindwa kumvesha Diamond vitu kama hivi. So craziest outfit of the week, Diamond Platnumz anakosaje kwa mfano? Yani kama angekosa kwenye listi basi ingekuwa ni uongo jamani. Here is another crazy outfit, japokuwa hii sio ya wiki hii, lakini acha ingie katika hii listi kwa sababu hatukuwa tumepata zile pictures nzuri katika kile kipindi cha Halloween, na hii ilikuwa ni special appearance ambayo alifanya Gigy katika moja kati ya club, nadhani kama sio bar, nadhani ni club sana sana, ambapo alikwenda na outfit ambayo ikimwakilisha shetani kama ambavyo mnaweza kuona, na kama mnavyojua sikukuu ya Halloween maana yake ni kwamba watu wana sijui tusemeje, wana celebrate wafu. Kwa hiyo hii sikukuu waga inawekwa kishetani shetani, yani watu wanaichukulia katika mtazamo huo wa kishetani. Kwa hiyo Gigy akawa ame represent a devil, na katika mabawa ya huyo devil ikaandikwa Gigy Money. So katika wale watu ambao ni craziest person in the country, basi huwezi kuacha kumtaja Gigy yo, kwa sababu who does that? Yani unavaa unamwakilisha devil like for real. Tunaenda kanisani na misikitini kwa ajili ya kumwepuka shetani, but someone yuko hapo anamwakilisha shetani. Wewe uogopi? Lakini katika Halloween hakuvaa outfit moja tu, Gigy alivaa outfit tofauti tofauti zikiwa zinawakilisha vitu vya aina tofauti tofauti vya kutisha. Huyu nadhani mnajua nyie, huyu ni Joker ama Jokeli ambaye anapatikana katika moja kati ya filamu ya kutisha pia. So Gigy akawa amevaa hivi pia, na hii ilikuwa ni kwa ajili ya photoshoot ili kujiandaa kwenda katika hiyo show ama special appearance ambayo alikuwa amekwenda kuvaa hayo mavazi yanayomwakilisha a devil. So yes guys, Gigy anaachaje kuingia katika hii list ya craziest outfit of the week kwa mfano. Another craziest outfit, lakini hii ni cute.
Ni kutoka kwa Marioo. Na nadhani sasa ifike mahala majirani zetu wajifunze ama waangalie mfano wa mastaa wetu, the way ambavyo ni branding. Unajua branding inaingia katika sehemu nyingi sana, ikiwemo pamoja na lifestyle, hasa katika social media. Maybe someone anateseka chini ya maji, lakini kama utajibrandi katika social media kama hivi, thamani yako inapanda. So hata kama mtu atakuja kukulipa ukafanya show, basi utakuwa uko respected na utalipwa vizuri. So Marioo mimi namkubali sana kwenye swala la kujibrandi, kuanzia katika muonekano, lakini pia hata katika kazi zake za kawaida. Marioo waga hataki masiara kabisa. Yani bwana ameichukulia tasnia serious huyu, na tunajivunia sana kuwa na mastar design hii. Hawatuangushi, hawaturudishi nyuma, na Bongo ni moja kati ya nchi hapa East Africa ambazo zinaongoza kwa kuwa na mastaa ambao ni wakubwa afu ni wengi, unajua eh. So kongole sana kwa Marioo kwenye outfit, ana kill kila siku, lakini pia craziest outfit amekuwa nazo mara nyingi, muda mwingi sana eh. Na yeah, huyu ndio msanii wetu bora wa muda wote bana.
Hapo hapo uliponishika mupe.
Okay, this is another one kutokea kwa Angel Nyigu. Ehe, ana kiuno kama Nyigu huyu eh. Na ndio maana akaamua kujiita hilo jina. Lakini sasa hivi kidogo ubonge unamnyemelea, kwa hiyo inabidi aingie gym kweli kweli. So yeye pia amevaa zake hii crazy outfit ya jeans ambayo imedesigniwa vizuri sana, lakini pia nimependa outfit yake kwa ujumla kwa sababu ameondoa zile rasta zake na sasa hivi anapata uwanja mkubwa sana ama uwanja mpana sana wa kuweza kutengeneza nywele zake the way yeye mwenyewe anataka, kwa sababu sometimes ukiwa na rasta bana inakuwa ni ngumu sana kuweza kujichagulia ni nini unataka kuweka kichwani. Kuna kitu ambacho unaweza ukatamani kukiweka na ukashindwa kutokana na kwamba umeweka dreadlocks hapo kichwani na zinakuzuia kufanya vitu vingi. So hii ndio outfit ya dada yetu hapa Angel Nyigu, ambaye sasa hivi anafanya kazi zake solo solo tu, hatumuoni pale Usafini, na ikasemekana amegombana na Zuchu, lakini akaclarify yeye mwenyewe kwamba hana tofauti yoyote na Zuchu isipokuwa tu siku hizi amekuwa haitwi sana kwenda kufanya mashows na mavideos kama hivyo. Sasa hatujui, pengine unajua tena nyakati zinaenda zinaisha, pengine ashapatikana mtu mwenye nguvu kuliko yeye, sababu dancing it's all about energy eh? Sasa inawezekana kuna vijana wengine wamechipukia, wamekuja wamempiku, we don't know. Lakini Angel ni moja kati ya the best dancer kutokea hapa nchini Tanzania, na amekuwa yuko na testi kali kali siku hizi, yani kwenye swala la kuvaa bana siku hizi why amejipata ile noma, sio kama kipindi ambacho alikuwa anaanza. So leo ameingia katika list yetu ya craziest outfit of the week, na yes, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa leo. Ako na mic, imekuwaje? Anaimba ama ina nini hapo? Ama ameshaanza kuwa mwanamuziki jamani? Yes, so huyo ndio goddess dancer kutokea nchini Tanzania. Utamwambia nini wewe? Mwisho kabisa tunamaliza na Amber Lulu. I'm not sure kama hii video itapewa ads. I'm not sure. Amber Lulu natamani angeingia kwenye listi zangu nyingi, lakini outfit zake nyingi zimekaa kinamna fulani hivi ambapo maadili hayajazingatiwa, na mbaya zaidi kuna uwezekano mkubwa sana wa kutuharibia channel you know. So anyway, hatuongei sana hapa jamani, acha tumalize kwa sababu inaweza ikaleta shida hii.